Benki ya Diamond Trust imetajwa kuhusika na uhalifu wa mitandaoni mbali na kuwasaidia utekelezaji wa shughuli za kigaidi humu nchini. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, ambaye alikuwa akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki, amesema kuwa benki hiyo imezidi katika ukiukaji sheria zinazodhibiti utendakazi wa benki humu nchini.
We have almost 30 million, if I'm not wrong, being withdrawn by an individual who over the years was only withdrawing 400, a maximum of 400,000 in a month. But within a week, somebody is withdrawing 30 million. And within 2 minutes, you see somebody withdrawing 5 million from M-Pesa. I think that begs for us to ask questions why this was happening and why they did not take any caution whatsoever. And we've asked even for CCTV footages, which the bank has been reluctant to give us.